Stress ya kuachwa na gari.
Si ni hamasa?
Kwa wawili mnajiburudisha mahali.
Nende starehe zangu. Hiyo naweza sema ni hamasa.
Una hakika?
Kati ya mafanikio na hasira.
Hapo kabisa sina habari.
Kwa mfano tukiwa na HIV awareness.
Mombasa, Kisumu, Nairobi.
Huwa tunakuanga na malengo ambaye tunataka kuyatimiza.
Hiyo naona ni kama kiburi.
Anashtuka. Ni kiu ya kutaka kujua.
Mtu mwenye ufahari ama utajiri.
Ana hamasa, ana ama.
Hiyo inamaanisha huzuni.
Ako na mafikirio mbaya. Huyo mtu ako na huzuni ama ana furaha.
Mtu anayumba yumba tu, haiko stable. Hajui anataka nini ama chenye hataki ni nini.
Yuko tu anayumba yumba. Nene.
Leo wameanguka karibu wote. Ukweli ni kwamba tutaangalia hamasa kwa njia mbili. Ari ulionayo wewe ya kufanya jambo. Kama kwa mfano tuko kwenye Olimpiki. Hii medali nitaishinda hii. Hiyo ndio determination. Kama nomino hamasa kwanza. Alafu sasa mimi nije najua wewe Rashid na hiyo ari. Kwa Kiingereza unapata kama mtaani wanasema psych. Acha ni psych ili aweze kufanya. Huo motisha ambao unampa mtu ili aweze kutimiza hayo malengo yake. Ndio hamasa. Na ndio unapata tumekwenda hamasisho. Na pia unaweza kumhamasisha mtu kwa kumuonyesha donge. Kwa mfano mabroka ama watu wanaouza, unaambia wewe uza kwa kila 120. Nishakutia moyo. Sasa huko kuhamasisha ni mimi kuku, Bakari anasema kuvivia kama njiko ama kupepeta moto ili ukawaka.
Sema kitu kitambo tunasema tukiwa lugha ya mtaani tunasema kwamba angalia lile chinja. Yaani mtu kama amenyolewa alikuwa tukiambia anasheki chinja limekaa vizuri, lakini je, chinja inamaanisha nini? Alustadh.
Naam, neno chinja lina maana tatu au zaidi kwa Kiswahili, na inayofahamika zaidi ni kukata shingo. Kitendo cha mtu kuchukua kisu, panga au kitu chochote kinachokata ukate shingo, unachinja, hususan kwa wanyama. Usije ukamchinja mtu. Kimsingi ni kwamba maana yake ya pili,
sema umemchinjia majini.
Vile watu wanavyofinyanga vyungu, wafinyanzi, kile kitendo cha kukata udongo ili chungu kitoe umbo unalolitaka, unachinja, kupunguza udongo wakati unafinyanga. Na maana ya mwisho labda ya chinja ni kupunguza au kupunja katika biashara ili kuuza ghali. Hii ni kilo moja, lakini unaipima kidogo kabla haijafika kilo vizuri, unakata unaweka pembeni.
Ulaghai wala.
Mteja mwingine anakuja, ukifanya hivyo mwisho wa siku una kilo 5. Kwa hivyo umechinja.
Seme kitu, lakini kabla tuweze kuzungumza mengi leo tofauti na kwenda moja kwa moja kwa nipe nikupe, kuna hoja ya kimsingi ambayo imezungumzwa katika taarifa zetu kwamba kesho huenda hali ikarudi kama vile zamani kwa abiria katika hizi gari ambazo sisi tunapanda kwenda shughuli zetu za kawaida, na Nuhu Zuberi Bakar ana ujumbe kwa hilo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Leo shairi langu ni kuhusu matatu kujazwa. Nasema matatu kujazwa watu. Pasuani na waka kwenye tangazo la leo, tumerushwa kwa kichaka ili tuwe kitoweo. Janga litaongezeka vitatu zidi vilio, matatu kujazwa watu mwenzenu nao na hofu. Nieleweni wenzangu, pasua sina ubaya, ninatoa rai yangu isitukumbe kayaya. Hii korona ni chungu na inaua vibaya, matatu kujazwa watu mwenzenu naona hofu. Unapoabiri gari jivalie kitamvua, uketi kwa tahadhari na kieuzi chukua. Ugonjwa huu hatari kila siku unaua, matatu kujazwa watu mwenzenu naona hofu. Wala msijenge bifu kwa haya maoni yangu, nina hoja ya kinifu kwenu wa Kenya wenzangu. Kuweni waangalifu, tudumu kuomba Mungu, matatu kujazwa watu mwenzenu naona hofu. Na kuhimiza makanga, jaza ukipima pima, Watu unapowapanga sijaziwa kusimama, halina huruma janga, hatari kwa usalama. Matatu kujazwa watu mwenzenu naona hofu. Matatu kujaza watu mwenzenu naona hofu.
Na unawaambiwa, unawaonya sana kwamba wasichukulie kwamba unazungumza kwa ubaya.
Wanaweza kupiki bifu.
Sema kitu shairi zuri kabisa, tuwe waangalifu kwamba ina faida na pia kuna hasara, kwa hiyo tuweni waangalifu, sije tukaja tukajuta. Na tunakwenda moja kwa moja kwa Nipe Nikupe tukiwa na Munene Nyaga, anasema kwamba itakuwa siri yake kwa kazi kwako.
Kazi kwangu. Leo sijui kama tuna mtu wa simu ama tufanye wenyewe kwa wenyewe.
Tupige.
Kwa sababu tumepata dhahabu ya pili. Na nadhani neno dhahabu laisha na bu. Kwa hivyo twende maneno yanayokwisha na bu.
Mbona unakuwa na wasiwasi?
Nipo vizuri, nipo vizuri. Najua hii mmeipanga nyinyi wawili kwamba leo mnisaidie.
Mimi nimeanza na dhahabu.
Kitabu,
Ehe.
Jibu.
gilibu, tawabu,
Hebu. Hey! Awe
Wamenitoa. Aghalabu.
ngabu.
tabibu,
Ndio Munene, tulia. Kama imekulemea tulia tu.
Umemaliza yote.
Aghalabu.
Ehe.
bawabu,
Mwarabu.
jawabu.
Ehe.
Hesabu.
Ehe.
Sulubu. Wewe acha kusema tu ehe.
Sasa ndio leo.
Umemaliza.
Aha, majaribu.
Ehe. Ehe.
Dubu.
Sasa wasema ehe.
Nimemaliza, nimesema Mwarabu yakaisha.
Aha. Sasa twende.
Kuna kakadubu.
Sasa nishaisema hiyo.
Matibabu. Taratibu. Taratibu.
Nishazungumza, usitaje hapo zimezungumza.
Taratibu mlisema.
Na bingwa amesema gani?
Hajasema taratibu.
Nimesema taratibu.
Amesema
Na nyinyi mna ubishi. Wacha nitoe moja.
Sasa unafikiria, unaongea ukifikiria utapata. Utulie ufikirie kwa.
Tuonane wiki ijayo.
Kuna neno ajabu, kuna maajabu, kuna sulubu, kuna habibu, kuna tabibu, kuna taratibu.
Aghalabu, ghilibu,
Nimeshataja. Nimeshataja.
sulubu.
Imewarudia. Angalia kuna sharubu.
Ehe, masharubu. Ingine wacha tuseme sasa, Munene ni toa yako sasa. Mbili, mbili tu. Hapo.
Imekaukiwa.
Alafu pia kuna neno ustaarabu.
Imemshinda leo. Naam, sasa kwa
Na ukila pia ukashiba kuna kuwa matilabu au matulubu.
Ndio ile methali ikaja kwa masi, ndio ya paka, sio?
Ndio.
Na pia mkishinda naona maajabu.
Oh, hiyo umeifikiria. Naam, sasa labda kuna kitu ambacho bingwa amekizungumza katika lile shairi, akasema kwamba isiwe bifu. Wajua ni mbinu ya ushairi. Kuna mtu anaweza kuuliza kwamba je, ili neno bifu kwa faida tu ya mtazamaji.
Ndio. Na unajua wakati mtu analeta maneno ambayo ni ya kuchomekea chomekea, maneno ambayo hayapo, anatafuta kama vile wasanii wanavyotafuta kiki. Yaani kutafuta maneno ambayo hayapo kuyaweka mahali ili yaonekane kwamba pana kitu cha kimsingi. Kwa hivyo nimewaambia mimi kutoa hoja kwamba wasijaze matatu, wasije wakaanza kufikiria mbona Nuhu bwana na sisi huu ndio njia ya usafiri ya kila siku. Langu ni kutoa maoni yangu kuwafahamisha tu kwamba jamani, mkijaza jazeni kwa vipimo. Ndio nikamwambia hata wewe makanga usisimamishe watu, wacha watu wakae, kila mtu kwa kiti chake, umevaa kitamvua chako, umepiga keuzi, hakikisha kwamba wanakaa umbali kidogo na mwenzio.
Na ukweli ni kwamba
Bifu. Twende bifu, twende bifu. Utakatifu.
utakatifu.
Twende yani sasa fu sasa.
Twende twafu.
Maneno yanaishia na fu.
Haya.
Twende.
Uaminifu.
Sufufu.
Mtimilifu.
Kamilifu.
Mbunifu.
Takatifu.
Dhaifu.
Ishazunguka.
Wewe maneno unarudia bwana.
Haya.
Ala, kuna neno ndifu.
Mbunifu.
Munene leo kuna nini jamani?
Mwadilifu.